Wakati wa rais wetu nafikiri Jakaya Mrisho Kikwete mwanzoni kabisa, wa Cuba wana teknolojia ya kuua mbu wote. Sasa Rais Kikwete mwanzoni akawaomba waje wajenge kiwanda hapa. Wamejenga kiwanda kiko hapa, kiko Bagamoyo hapa, wilaya ya Bagamoyo, hii njia ya kwenda Chalinze hapa katikati, kikubwa. Wanasayansi hawa wanazalisha chemical ambayo unapoichukua chemical hiyo unakwenda kuimwaga mahala popote kwenye maji, haina madhara. Hiyo chemical ni chakula cha mbu. Mbu wanapenda kula, wakiona tu, ni kama ambavyo unamuona sisimizi anawahi asali, mbu wanaenda pale, wakila wanakufa, wanaisha wote. Nchi zingine zote duniani zimetumia maarifa hayo kuondoa kabisa malaria, kuwaua mbu wote. Kiwanda kiko hapa, sio kwamba ni cha jana, kinaingia sasa hivi miaka kama 15 kipo hapa. Yaani ukikitumia hicho mbu wanaisha wote na hakuna malaria kabisa. Sasa mzungu atakosa soko la kuuza dawa za malaria, atauzaje malaria? Kwa sababu namba moja ugonjwa unaoua watu wengi Tanzania wa kwanza ni malaria, na mzungu ndiye analeta dawa. Mkiondoa malaria auze wapi? Mimi nikiwa mbunge tumetembea kwenye kiwanda hapo. Kama ingeambiwa tu kila halmashauri zote, halmashauri 183 mnunue dawa, kila halmashauri mwage kwenye eneo lake, mbu kwa heri, hakuna malaria. Mzungu hawezi kuruhusu. Hawezi kuruhusu. Na hawezi kuruhusu kivipi? Anatumia viongozi wetu hawa hawa. Hawezi, anatumia viongozi wetu hawa hawa. Anaebisha niambie hapa nimumbue. Anatumia hawa hawa. Kwa nini uwe na kiwanda kama halmashauri ikajitutumua kila halmashauri 183 tukaweka mbu wakaisha, hakuna malaria. Kila namba 1 duniani ni malaria. Ndio maana mimi wakati wa corona niligoma mambo ya chanjo. Malaria ambayo inaua kuliko corona, mnatuambia nini? Lakini sisi wa Afrika maskini, kikianza kwa mzungu tu mpo jamani. Wazungu wanasema development partners. Na hii ni kwa nini tunatakiwa kuamka. Hii nchi sio mali ya mtu, ni nchi ya Watanzania wote. Amka! Mimi silali. Kama unalala ni wewe. Kwa hiyo unaweza kufuta malaria kabisa. Yaani kiwanda kiko hapa, na sasa hivi hawa wenye kiwanda wana export dawa hapa, sisi hatununui. Wanakuja kuchukua mataifa mengine, wanafuta malaria kwa mataifa zao, wanachukua kwetu. Wanaenda wanafuta malaria kwa mataifa yao kutokea kwetu hapa. Kuna kanuni ya kipaumbele, the principle of priority. Hebu sema principle of priority. Kanuni ya kipaumbele iko hivi: una mambo mengi lakini resources unazo chache. Unaamua kutoa kipaumbele, nini kiwe cha kwanza, nini kiwe cha pili, nini kiwe cha tatu. Ukiondoa malaria, bajeti ya afya inapungua. Ukiamua ile chuma ya Liganga na Mchuchuma ianze kuzalishwa, hautaagiza chuma kutoka nje ya nchi, unaokoa pesa ya kigeni. Madaraja unayojenga ya chuma, unatumia chuma chetu na chuma kingine unapeleka nje ya nchi. Wewe unajua uchumi wewe? Lazima tuendelee. Tanzania sio mali ya mtu, sio mali ya Gwajima, sio mali ya Mwangela, sio mali ya Kikwete, sio mali ya Samia, sio mali ya Gwajima, ni mali ya Watanzania. Lazima Watanzania mwamke. Tanzania ni mali ya Watanzania. Anayesema nakosea hayo mezani hapa, uniambie ni yako, uniambie ni yako. Kenya ni mali ya Wakenya, Kongo ni mali ya Wakongo, Rwanda ni mali ya Warwanda. Anayebisha njoo hapa.